Tonight, we begin with matters politics. A section of leaders from Coast have vowed to support President William Ruto's re-election bid in 2027. The leaders who spoke during Ruto's tour of the coastal region praised President William Ruto for allocating five cabinet slots for the coastal people. Rose Karuri is on that beat tonight.
The first day of his tour in the coastal region for inspection of development projects and empowerment of the public, President William Ruto took with him several promises to the people of Kilifi. Speaking during the inspection of Jaribuni Road, Kilifi County, the residents were assured of reliable health insurance, job creation and infrastructure development. However, the conversation turned political as the head of state made a call for all leaders to be part of the broad-based government.
Hatutaki siasa ya fitina, hatutaki pang'ang'a na porojo. Tunataka kila kiongozi kutoka MCAs wetu, wabunge wetu, magavana, wale mawaziri na sisi wote tufanye kazi ya kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Hawa wananchi ni watu wako na akili. Pale mbele kutakuwa na uchaguzi na watachagua viongozi wenye matendo yao inaonekana.
From his allies, the conversation shifted to a campaign mode with the leaders chanting two-term greetings as they addressed the public.
Sisi tukiwa wanapwani, tukiwa viongozi, tuko timamu, tunaangalia na tunajua 2027 Mheshimiwa Rais uendelee ili na sisi maendeleo yaendelee. Aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Tunaelewa kwamba kuna wengine ambao hawana sera.
Praising Ruto for his dedication and focus on matters development, the leaders also criticized opposition leaders for spreading baseless politics instead of focusing on service delivery.
Pale mbele kutakuwa na uchaguzi na watachagua viongozi wenye matendo yao inaonekana. Wale wa kuongea tu porojo mingi na siasa ya bure, si mtawazamisha? Si wataenda nyumbani ama namna gani? Mumekubali tushirikiane tupeleke maendeleo mbele, eh?
Muko na shock za kumshinda William Ruto? Uko na energy ya kumshinda William Ruto? Uko na brain ya kushinda William Ruto? Uko na calculations za kumshinda William Ruto? Uko na mipango ya kumshinda William Samoei Ruto? William, tandika ulale. Sisi 2027, sisi hatugeuki visigino, na sisi tushaji brand. Tukilala tukiamka, sisi twaimba Ruto two term, 10 bila break, ama sio?
Nataka niwaambie, kama hamuna plan vile rais wetu anasema, sisi Wakenya nataka tuwaambie, tutawaonesha yule ambaye Wakenya wanasema ni two term, na tutaendelea kuwa na yeye bila shida. Kumbuka, kumbuka, kumbuka Wamunyoro, mimi nilikuwepo na wewe, ulichokifanya wakijua.
Impeached Deputy President Rigathi Gachagua did escape the wrath of Ruto's allies as well. Gachagua was accused of hiding in the United States from the fire he caused on himself. Rose Karuri, KUTV.